Una swali?
Swala moja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Swala kuna masuala mawili. Swala moja la kwanza ni kuhusu hii kuswali na viatu.
Swali la viatu.
Wengi wanajenga hoja kwamba ni viatu gani ambavyo kwamba Mtume alikuwa anaswali navyo, kwa sababu hoja zao wanasema kwamba Mtume alikuwa havai viatu hivi, alikuwa anatumia hofu zaidi katika nchi
Alikuwa anavaa hofu.
Madina na Maka, viatu maalum ambavyo kwamba anatumia, alafu wanajenga hoja kwamba ile ni nchi tofauti na nchi nyingine, ndio hoja zao mara nyingi.
Naam.
Tunafahamu hakuvaa kanda mbili Mtume, bali alikuwa anatumia hofu.
Naam.
Fahamu hiyo hoja ya kwanza. Ya pili kwamba hivi viatu nasema kwamba mtu akijua ataka kuswali na viatu asike mkono wa kulia, aike mkono wa kushoto, sawa. Na kama kuna mtu anaswali aike mbele yake, lakini hapa mimi kidogo sikufahamu, kwa hiyo naomba uniwekee sawa kidogo hapo ili nizidi kufahamu zaidi. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Kuswali na viatu ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ambavyo kuvaa viatu ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kuvaa na kuvua zote ni sunna kwa mtume wetu, zimethibiti. Kuvaa na kuvua zote ni sunna ambazo zimethibiti. Ni viatu gani mtume alivaa? Viatu wakati wa mtume vilikuwa sampuli mbili, naal na khawf. Viatu vya kamba ambavyo inaingia kanda mbili, zinaingia sandals na mfano wake, na viatu vya pili ni viatu vya khauf ambavyo ni viatu vinafunika mguu mpaka kwenye fundo mbili za miguu. Na viatu hivi zinaweza kuwa ni buti, zinaweza kuwa ni raba na viatu mfano wake. Jina la kiatu sio sehemu ya msingi. Sehemu ya msingi ni kwamba kile kinaitwa nini? Kiatu. Alivaa kiatu, ndiyo. Kiatu gani? Kwani amekwambia uswali na kiatu gani? Hajakwambia uswali na kiatu cha kanda mbili wala kiatu cha hofu. Amekwambia kuswali na viatu, naam, ni jambo lipo. Sharti ni kwamba viatu viwe visafi. Kwa hiyo wale wanaojenga hoja kwamba mtume alikuwa anavaa hofu, kwa hiyo kama na wewe umevaa hofu swali nazo, ndio viatu vilivyokuwepo. Wangekuwa na raba wangezivaa pia. Hawakuwa na raba, watavaa kutoka wapi sasa? Kama hivi kwetu sisi sasa hivi kuipata hofu ni kazi, au sio? Lakini kiatu rahisi kanda mbili. Tayib, kama mtu anatia hofu, anatia wasiwasi kwamba unajua viatu viko tofauti, basi naali nasi kanda mbili. Huyo huyo anayekwambia kwamba viatu vya mtume sijui na nini, nenda dukani kanunue kanda mbili mpya, usizivae mpya, zisikanyage chini kwenye mfuko wake vile vile. Ukifika hapa msikitini ukazivaa pia watakutoa msikitini. Havijakanyaga chini zaidi ya msikitini pia. Viatu vinaingia chooni hivi, kutoka kiwandani vimekuja hapa, hivi havijapita chooni, lakini pia watu hawatakubalia kwa sababu ni sunna au hawajui. Kwa hiyo haya ni maneno huwa wanayasema kwa ajili tu ya kuwalewaza na kuwazuilia watu wanaopenda kujua sunna wasijue sunna. Sharti ni kwamba viatu viwe vya aina yoyote. Kinachohitajika wewe mwenye viatu uvihakikishe kuwa ni visafi, ndiyo uswali navyo. Hauruhusiwi kuswali na viatu vyenye najisi, hairuhusiwi. Nukta ya pili ni sehemu ya kuweka viatu. Sehemu ya kuweka viatu, unapokuwa umevua viatu vyako kwa ajili ya swala, ima umevitia kwenye mfuko, ima haujavitia kwenye mfuko, viko wazi. Sehemu za kuweka ni mbili. Upande wa kushoto ikiwa hakuna mtu anayeswali pembeni yako, na sehemu ya pili ni mbele yako hapo uliposimama, baina ya miguu yako, katikati ya wewe na pale unaposujudia, vikae mbele yako mwenyewe. Hizi ndio sehemu mbili za kuweka viatu. Ni kosa kuviweka viatu upande wako wa kulia, na ni kosa kuviweka viatu vyako mbele yako ya pale unaposujudia.
Hizi sehemu mbili ni kosa kuweka, na hizi sehemu mbili za mwanzo ndio zinazoruhusiwa kuweka. Wallahu a'lam. Jana kuna mtu alikuwa ameuliza swali la mtu kusali swala ya jeneza pasina tahara. Sikulijibu jana, nikasema nitalijibu leo kwa sababu nilikuwa na haja nikaangalie labda kuna ikhtilafu baina ya wanachuoni au kuna maneno ya wale wanaosema maneno kwamba swala ya jeneza ni mfano wa dua, hivyo mtu anaweza kusali pasina udhu, lakini sikupata. Ni haramu mtu kusali swala ya jeneza pasina udhu. Ni haramu mtu kusali swala ya jeneza pasina kuwa na udhu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama sala ya jeneza ameiita kuwa ni sala, ameiita kuwa ni sala. Midamu ni sala, basi hairuhusiwi kusali bila udhu. Kwa lazima mtu atawadhe ndipo mtu asali, na akisali bila udhu swala yake ni batili, na ni haramu kusali bila udhu. Naam. Aha. Yule mtu anaswali kule nyuma.
Barakallahu ya Sheikh, Allahu khair. Swali nauliza, je, inafaa kusali msikiti uliojengwa na kafiri au mtu fasik? Nukta nambari moja. Lakini nukta nambari mbili, je, inaweza kufaa kusali katika sehemu ambayo wanatumia washirikina kwa ajili ya ibada au walitumia kipindi ambacho kilipita? Mfano katika sehemu ambayo walitumia katika sherehe zao za sikukuu au sehemu ambayo ilikuwa inatumika kanisa, baadaye pakatokea mabadiliko, watu wakaweza kufanya msikiti. Barakallahu fik.
Mpe na yule kule amalizie tusali.
Mimi na maswali mawili. Swali langu la kwanza kuhusiana na kibla. Alhamdulillah, sasa hivi kuna vifaa vya kisasa ambavyo vinatuwezesha ni kutambua mahala gani ilipo Kaaba. Sasa ukiachana na vifaa hivi, je, kuna yani, kwa mfano kuna njia nyingine ambayo itamsaidia yule anayeswali kutambua wapi ilipo Kaaba, kwa mfano kwa kuangalia jua au na vitu vingine ambavyo vya kimaumbile?
Naam.
Swali la kwanza hilo. Swali la pili kuhusiana na kuswali sehemu ambayo ina makaburi. Najua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza moja kwa moja kuswali katika sehemu zenye makaburi, lakini kwa niliyosikia mie kuhusiana na katazo hili, yamekuja katika misikiti, yani isijaliwe misikiti, yani isijaliwe makaburi kwamba ni sehemu za misikiti. Sasa je, ikiwa kaburi lipo karibu na makazi ya watu na katika makazi yao watu wanaswali, vipi hapo?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kuhusiana na msikiti umejengwa na watu waovu au mshirikina, msikiti hauna kosa, kwa hiyo unafaa kuswaliwa. Katokea mtu mwanamuziki mmoja akajenga msikiti, au katokea padri mmoja akawajengea Waislamu msikiti, hakuna shida. Kujenga msikiti ni amali nyingine na kuswalia kwenye msikiti ni amali nyingine, na ile amali ya kujenga inamhusu yeye, na yeye hana malipo kwa Allah tabaraka wa taala kwa ukafiri wake, na Allah akitaka kumlipa atamlipa duniani, lakini akhira hana fungu. Ama sisi kuingia kusali katika msikiti umejengwa na Mkristo au umejengwa na mwanamuziki fulani, mtu muovu, hakuna kosa kusali katika msikiti huo, hakuna kosa kusali katika msikiti huo. Ama kuswali katika maeneo ya ardhi, maeneo ya viwanja ambavyo washirikina wanapata kuvitumia, mshirikina akitumia kiwanja mathalan, na sisi tukapata dharura ya kwenda kuswali kwenye kile kiwanja, hakuna kosa, kwa sababu mshirikina kufanya ushirikina wake pale, labda wakapiga ngoma zao za mashetani pale, mfano katika viwanja tunaposwalia hivi, bila shaka sio vya kwetu, ni viwanja vinatumika na watu wote. Kwa hiyo washirikina na wao wanaweza kwenda wakafanya mambo yao pale, sawa sawa. Wakimaliza wanaondoka, na sisi tunaingia tunaswali. Wao wana kwao na sisi tuna kwetu. Ardhi haikunajisika kwa ule ushirikina wao, kwa sababu sio sehemu mustakila kwao kwamba hii ni sehemu yao ya ibada. Lakini kama ile ni sehemu yao ya ibada, sisi hatuwezi kwenda.
Ila kama ni sehemu ya jamii, ni sehemu ya watu wote, wao wamekwenda kwa wakati wao, wengine wa dini wakaja kwa wakati wao, wengine wa michezo wakaja kwa wakati wao, kuna kosa kutumia katika eneo kama hilo, kwa sababu waju'ilat al-ardu liya masjidan, mimi nimefanyiwa ardhi yote kuwa ni msikiti, isipokuwa yale maeneo ambayo yametajwa katika hadithi ambayo hairuhusiwi watu kusali, kama vile katika mazizi ya ngamia na mfano wake. Tayeb. Ama ndugu yetu ambaye ameuliza katika upande wa kibla kuhusiana na vyombo vya kisasa mtu anaweza kutumia. Tofauti na hivyo ni mtu kuangalia jua, jua likachomoza na likawa limempiga upande wake wa kuliani kwake, maana yake upande aliogeukia mbele yake utakuwa ni upande wake wa kibla. Nataka kutafuta kibla, naangalia jua liwe upande wangu wa kulia wakati linachomoza, lakini nakuja kuangalia jua ni wakati jua liko saa 8, naliangaliaje? Sio, sifahamu vizuri. Sasa kuna baadhi ya mazoezi unaweza kumpa mtu ukamsababishia pia akapotea. Rahisi ni mtu aulize, jamani, kibla wapi? Wenyeji wapo. Niliwahi kumuona mmoja ameingia msikitini, aliuliza yeye asema kwamba kaingia msikitini akasali, kule alipotoka misikiti yake imegeukia hivi, kule alipokwenda kule msikiti kuna msikiti umegeukia hivi, huu msikiti umekosewa kibla. Akaswali akaupa mgongo wa msikiti. Nimeingia ndani kutoka mtu anaswali kageukia huku, nikamwambia shekhe, huku sio kibla, kibla iko huku. Asema hapana, huu msikiti umekosewa. Kaambia watu wote wanaswali wageukia huku, wasema yaani huu msikiti umekosewa na una miaka, watu wanaswali kila siku, wewe umekuja leo ndio msikiti umekosea, wewe ndio uliokosea kibla. Nini sasa? Mimi nimeshaelekezwa kibla. Ulielekezwa vipi kibla? Sasa maelekezo pia humfanya mtu mwingine ambaye hamkubali ila aliyemwelekeza mara ya kwanza pia akafanya matukio ya ajabu. Kwa hiyo kama njia hizi za kuelekea kibla baina al-mashriq wal-maghrib, iko baina ya mashariki na magharibi, na mtu akaweza kuangalia jua limetokea huku, kibla itakuwa hivi. Sawa sawa, kwa maana jua lilipiga upande wake wa nini? Bega lake la kulia. Sawa sawa, maana yake mbele yake itakuwa ni wapi? Itakuwa ni kibla. Kwa hiyo mtu anaweza kujua kibla pia kwa njia kama hiyo. Na kuhusiana na swala la makaburi, Mtume amekataza kuswali kulielekea kaburi, sawa ni kwenye msikiti na sawa ni nyumbani. Kwa hiyo kama ni nyumbani na mwajua nyumba yetu tumemzika babu yetu hapa kwenye nyumba hii, ni makosa kuswali hapo nyumbani, kwa sababu haifai kuswali kwenye makaburi. Kwa hiyo tusiwakubalie pia ndugu zetu ambao wanazika katika majumba, kwa sababu watapelekea watu kuharibu ibada zao na kupata madhambi katika swala zao, na wao kuzika majumbani ni makosa. Na hapa pia kuna baadhi ya watu, sijui huku kwenu, mwanamke anapokuwa amefisha mtoto kafia tumboni labda miezi 6, miezi 7, miezi 8, miezi 9, mara nyingi watoto hao wanazikwa majumbani. Na hilo ni kosa kuwazika hawa watoto majumbani, hairuhusiwi, kwa sababu hawa tayari wameshapuliziwa roho, wana hukumu kama hukumu za watu wengine. Kwa hiyo ni kosa kuwazika hawa watoto majumbani. Na kuna wengine wanawazika wala hawawaoshi na wala hawapiki sana, pia hilo ni kosa vile vile. Kwa hivyo lazima watu wakazike kwenye makaburi na wala wasiwazike watu kwenye majumba yao. Wallahu a'lam. Nadhani pia bado kuna swali lingine.
Ahsanallahu ilaykum.
Oh yeah.
Mimi na maswali mawili. Swali la kwanza, wakati mimi niko safarini, swala imenikuta ndani ya meli, swala ya dhuhuri, nikaamua niache nisiswali ili nije niunganishe na alasiri nikifika nyumbani, hapo vipi? Lakini swala la pili, wengi wetu tukiswali kofia zetu zina karibia kwenye nyusi. Je, hapa kuna makosa yoyote au lazima mtu akiswali paji lake la uso liwe wazi? Barakallahu fik.
Wafiko. Ama katika suala la safari, mtu akiwa katika jahazi mwenye meli na Wakati wa sala umefika na kule anapokwenda, ikiwa anajua wakati wa sala utakuwa umekwisha, basi asali. Yaani wewe wakati unarudi nyumbani kwako, ukifika kwenye mji wako, wewe sio msafiri tena, usafiri wako utakuwa ushaondoka. Lakini kama ndio unakwenda safari, unaweza kuacha. Mfano wewe unatoka hapa unakwenda safari, sawa sawa, halafu njiani wakati wa dhuhuri umefika, unaweza ukafanya taakhiri ya dhuhuri ukaipeleka taasiri, kwa sababu wewe bado ni msafiri na unaendelea na safari yako, na kule ukifika utakuwa unaruhusiwa kusali, itakuwa alasiri haijaisha. Na kama unajua alasiri itakuwa imekwisha pia, basi hiyo dhuhuri lazima uswali huko huko. Ama hali ya pili sasa, wewe unarudi safarini kwenye mji wako. Ukishafika kwenye mji wako, wewe huitwi msafiri tena, sawa sawa. Kwa kama unachelea kwamba nikifika kwenye mji wangu itakuwa adhuhuri muda wake umekwisha, basi swali adhuhuri kwenye kipando, kwa sababu ukifika hapo wewe huna ruhusa ya kufanya jambo ya dhuhuri na alasiri. Yani huna ruhusa wewe mtu ambaye ni mkimu, sio msafiri, kuifanyia taakhiri salatu dhuhuri kuipeleka alasiri. Ni sawa vile vile mtu anataka kusafiri, nataka kusafiri mimi, niko kwenye mji wangu, ni saa 6, adhuhuri ibakie kama robo saa au nusu saa, sawa sawa. Nikianza safari ndio utakuwa umeingia muda wa nini, wa swala. Sasa manake nifika gari kuondoka, muda wa swala umefanya nini, umefika. Mimi siwezi kuswali rakaa mbili, natakiwa niswali rakaa nne zile zile, sababu mimi sio msafiri. Wakati wa swala umenikuta mimi nikiwa sio msafiri, isipokuwa nina maazimio ya safari, naruhusiwa kukusanya na siruhusiwi kupunguza. Si itakuwa imeeleweka vizuri? Wallahu a'lam. Nilikuwa mawili lingine. Tayib, swala la kufunika bapa la uso la kusujudia, Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika fatawa yeye ameeleza kwamba akiwa akimzungumzia mwanamke anayevaa niqab, anapotaka kusujudu aipandishe niqabu yake ili asujudu katika jabha. Sujudu katika jabha. Ni vizuri ukasujudu katika jabha, na kofia yako inawezekana tu ukairudisha hivi ukasujudia katika bapa lako la uso. Na hiyo ndiyo bora zaidi na ndiyo ilikuwa sunna. Naam. Ama ikiwa katika nguo haina maana kwamba swala yako itakuwa batil, la. Ni katika ardhi umesujudia, isipokuwa baina yako na ardhi kuna nini? Kuna nguo ambayo umeiweka. Masahaba walipokuwa na sujudu wakati ardhi ikiwa na joto, walikuwa wanatandika vilemba vyao, wanasujudu juu ya nini? Ya vile vilemba vyao, kutokana na mchanga kumepata joto kali, na ikawa hawawezi kuweka bapa la uso chini kwenye mchanga. Lakini wewe unaswalia hapa hakuna joto, ardhi iko vizuri, kwa nini ufunike bapa lako la uso? Yaani kwa nini ulifunike? Una sababu gani ya kufunika? Unaogopa utapata alama nyeusi kwenye uso wako, itakuharibia uso. Funua bapa lako la uso na usujudu kwenye bapa la uso kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu a'lam.
Sheikh, mimi naulizia habari ya huyu mgonjwa ambaye hawezi kukaa kitako, ataelekezwa miguu upande wa kibla ili analala kuelekea kibla, aidha atalaza ubavu, yaani kwa kuelekea kibla, hawezi kukaa.
Yule ambaye hawezi kukaa, mgonjwa ambaye hawezi kukaa, akiwa atalala ubavu, atalalia ubavu wake wa kulia. Ubavu wa kulia uso wake unakuwa umegeukia kibla, kama vile tunapomlaza maiti kwenye mwanandani, tunamlaza kwa ubavu wake wa kulia. Kwa hivyo atalalia ubavu wake wa kulia akiwa ameelekea kibla. Lakini pia ikatokea kwamba haiwezekani pia kulalia huu ubavu kwa maradhi aliyokuwa nayo, atalalia ubavu wa kushoto, lakini pia atageuziwa wapi? Atageuziwa kibla, yani uso wake uangalie kibla. Hawezi kulalia ubavu wa kulia wala hawezi kulalia ubavu wa kushoto, anatakiwa alalie mgongo wake, basi miguu yake itageukia kibla, atageuzia miguu yake kibla na atasali akiwa amelala, kwa maana amelala chali, afu miguu yake imegeukia kibla. Naam.
Na katika kukusanya kati ya kusimama na kukaa katika sala sunna,
Naam.
unapoanza kwa kusali umekaa, je, unapopanda juu kwenda unasema unasoma takbira au husomi takbira?
Naam. Tayeb, unapokuwa unakusanya baina ya kusimama na kukaa, baina ya kukaa na kusimama, au unapotaka kusimama baada ya kuwa umeanza swala yako kwa kukaa chini, Unapotaka kusimama hautoi kibla, hautoi takbira. Unasimama kimya kimya tu. Unasimama kimya kimya, unaendelea kusoma, alafu unakaa. Mfano pia vile vile inaweza kuwa mtu labda ni mgonjwa, lakini ameswali jamaa msikitini, imamu anasoma kisomo kirefu labda katika salatu tarawih, yeye akasali akasimama kwanza, au swala yoyote akasimama kwanza, akapata ile kutekeleza nguzo ya kusimama, alafu akakaa chini. Alafu imamu akitaka kumaliza kile kisomo akasimama, akamaliza naye zile aya mbili, akarukuu na imamu akaendelea. Pia amekusanya baina ya kusimama na kukaa. Lakini huyu hatoi takbira, kwamba kutoka kwenye kikao chini, unatoka kwenye kikao kwenda kwenye kisimamo, hautoi takbira. Utasimama tu hivyo hivyo, alafu utatoa takbira ya kurukuu. Naam.
Sasa katika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama katika mimbar, masahaba, yani kuna amri ya Mtume kwamba mtu anaposwali aangalie sehemu yake ya kusujudia.
Naam. Naam.
Je, katika haya mafunzo ambayo alikuwa akitoa katika mimbar, masahaba walikuwa wakimwangalia Mtume au akiangalia sehemu zake za kusujudia?
Aha. Mtu akiwa mbele yako hata usimwangalie unamuona. Yaani Allah alipowapatia macho nuru, nikitazama hapa ninaona hapo, lakini macho yangu yanakuwa yako wapi? Pale mahala pa kusujudia. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali juu ya mimbar kwa ajili ya kuwafundisha namna ya sala, wamuone namna gani amesimama na wamuone namna gani anarukuu. Kwa hivyo aliposimama pale, masahaba walijua Mtume kasimama katika nini? Katika mimbar, na kumwangalia Mtume anabakia pale pale, na umakini katika swala unabakia pale pale. Na hili jambo halikuwa ada, hili jambo lilikuwa ni taalim. Kwa hiyo jambo la taalim, basi katika muda wa taalim litafanyika kama nini? Kama taalim. Na sunna na ulazima wa kutazama mahala pa kusujudia unabaki huko pale pale, kwamba lazima mtu anaposali atazame mahala pa kusujudia. Kwa hivyo umakini unahitajika kubakia pale pale, na dharura ya kumwangalia Mtume ilikuwepo katika wakati ule wa taalim peke yake. Ama baada ya taalim watu wameangalia mahala pa kusujudia, lakini unajua Mtume amerukuu kanyosha mgongo namna hii. Kuna mtu mwingine akimwona ananyosha mgongo ni kurukuu, anashika kwenye muumbi yake, ashiki magoti, ashika huku chini. Sasa mtu anafanya mazoezi ama ananyosha mgongo? Kama yeye anatafuta kunyosha mgongo, sasa anaona akishika magoti haunyooki, bora apeleke mikono kule chini kabisa. Sasa hili ni kosa kwa Mtume akasujudu na masahaba zake wakifanya wakimuona amesujudu namna hii. Na hapa kuna kitu kwamba ni wakati gani maamuma atarukuu na ni wakati gani maamuma atasujudu. Katika mahala ambapo sisi mara nyingi tunakosea, hatuvumilii imamu afike rukuu na wala hatuvumilii imamu afike sijda, na hilo ni kosa. Utaona sisi tunachokiangalia ni takbira, na katika swala ya jamaa takbira sio sehemu ya kuangalia. Kuangalia ni vitendo vya imamu. Katika hadithi ya Abu Huraira, Mtume alayhi salatu wassalam asema, wa idha kabbara fakabbiru wa la tukabbiru hatta yukabbir, wa idha raka'a farka'u wa la tarka'u hatta yarka', wa idha qala sami'a Allahu liman hamida faqulu rabbana wa lakal hamd, wa idha salla wa idha sajada fasjudu wa la tasjudu hatta yasjud. Kwa utaona katika kurukuu na katika kusujudu haikuzingatiwa takbira, imezingatiwa fi'lu al-imam, kitendo cha imamu cha kurukuu na kitendo cha imamu cha kusujudu. Na sisi hapa mara nyingi hatusubiri kusujudu kwa imamu. Utatuona wengi wetu tukisikia Allahu Akbar tunakwenda tunapishana na imamu, ni kule kuwahi kufika tu, na kuna baadhi yetu wanafika pamoja na imamu, na kuna wengine wanafika chini kabla imamu anamsubiria akafika ndio naye. Yaani kuna vichekesho vinapatikana misikitini, na hili ni kosa. Na masahaba walikuwa wakisali na Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakunji migongo yao mpaka wamuone Mtume ameweka bapa lake la chini la uso chini. Maana wanabaki wamesimama, ile Allahu Akbar, Mtume anakwenda anafika amesujudu, wakiona lile bapa limefika chini, sio mikono imefika chini au magoti yamefika chini, bapa la uso limefika chini, ndio na wao sasa wanakunja migongo yao wanasujudu. Tukiswali hivi wengi watabakia msikitini, yaani inawezekana ikawa zigzaga. Tunakumbuka Kuna mtu mmoja alikuja kusali markazi akasema, "Nyinyi mnasali tofauti na misikiti yote. Mmesimama tu." Maana yeye imamu aliposema Allahu Akbar, yeye na imamu wakafika pamoja chini. Lakini watu wote wakabaki wamesimama huku hawajaenda. Sasa akaona yuko peke yake, akabaki kashika mikono chini na kapiga magoti, hajui arudi juu wala hajui aende chini. Ila raka ya pili akarekebisha. Tulipomaliza kuswali, shekhe, nyinyi swala yenu iko tofauti na misikiti yote, watu gani nyinyi? Ina maana nyinyi mnajua sunna kuliko watu wote. Mbona una haraka, unakuwa na hasira? Sasa umeuliza, ufahamishwa au umekasirika? Lakini ni kwamba amezoea kukimbizana na imamu. Sasa tabia ya kuzoea kukimbizana na imamu ni tabia mbaya katika swala. Na sheitani akishindwa kukuzuia kuja msikitini, atakuja kukusumbua msikitini huko. Uma umtangulie imamu, ima uwe uivuruge swala yako. Kwa hiyo anakufanya wewe unakuwa na haraka wakati huwezi kutoa salamu kabla ya imamu. Lakini shetani anakutaka tu wewe ushindane na imamu katika hilo jambo na uharibu utaratibu alioweka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nadhani tukomee hapa. Naona maswali yanaendelea, tutakuwa tuswali au hakuna time maalum? Na kuna darasa baada. Masheikh wengine watauliza kesho, kesho kutwa. Sheikh amesema kuna darasa baadaye, tutauliza baadaye. Au utauliza kesho pia. Unaweza kuliandika pembeni ukaliweka kumbukumbu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.